Ya bwana, ni BVP tena once again, tuko na wasanii hapa, au sio, ndani ya Mwanza. Kuna msanii hapa ambaye anatambulika kwa jina maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, nyinyi unampata, anaitwa The Great Daddy Mnyama. Mnyama ambaye anafanya vizuri katika tasnia zote za music na anafanya katika mambo ya actor movie, au sio? The Great Daddy, yani yuko full mass nondo. Bwana, tutakuwa naye hapa tumuulize mawili matatu na nini anafanya na vipi, vitu gani ametuandalia ili mashabiki wake tuweze kuvipata na kuenjoy. Bwana, tuko pamoja. The Great Daddy Mnyama, mambo vipi?
Fresh mambo.
Upo?
Nipo ase.
Game linaendaje?
Game linakwenda poa. Hivyo tunashukuru Mungu.
Naona uko na mnyama hapa, nani? Kamanda, mambo vipi?
Poa.
Jina nani?
Jazz B.
Jazz B. Bwana, Jazz B yuko na mnyama The Great Daddy. The Great Daddy tunamuona kwenye mitandao ya kijamii sana, nini anazidi kutrain, anafanya mambo makubwa sana, mambo ya music pamoja na mambo ya movie. Labda nimuulize swali kidogo, The Great Daddy, kipi ambacho kimebeti sana katika sanaa zako hizi mbili?
Yani ambacho kimebezi sana katika sanaa zangu mbili, nafanya vitu viwili vyote kwa pamoja. Nafanya mziki na nafanya filamu. Kwa hiyo nimejikuta siwezi kutenga, kubagua kitu kimoja kukipendelea alafu kitu kingine kukiacha, kwa sababu nikiingia kwenye tasnia ya filamu najikuta ni mtu ambaye ni kiungo muhimu sana. So hata kama nikisema sifanyi, najikuta future links zinakuwa nyingi nahitajika. So kuna muda nakuwa naona noma sana kukataa kufanya, kwa sababu mimi ni mtu wa watu na mimi ni kipenzi cha watu pia. Kwa hiyo malengo yangu ni kufanya sanaa zote kwa pamoja ambazo Mwenyezi Mungu kanipatia ili kuweza kuelimisha jamii na kuonyesha jinsi gani ambavyo nafanya. Japo nimefanya mziki pia umenifanya nimefika hapa. Mziki wa kwanza umenifanya ni The Great Daddy on YouTube, inaitwa Siwezi. Kwa hiyo ni kazi ambayo nimefanya na producer mmoja ambaye anaitwa Love Touch Master. Kwa hiyo mimi nashukuru Watanzania walinipokea vizuri, na vile vile naahidi kutokuangusha kitu kimoja hapo kati ya vitu viwili hivyo ambavyo nafanya, mziki pamoja na tamthilia.
Ndio sasa The Great Daddy, unajua kwamba kuna mambo mengi watu wanajiuliza sana kwamba The Great Daddy anawezaje kumanage muda wake, kwa sababu anavyofahamu kwamba unapofanya movie kuna kipindi watu wanaingia kambi, wanaenda kufanya movie. Sasa je, ukiwa ndani ya kambi uko unaendesha, kama ulivyosema kwamba wewe ni kiungo muhimu, uko na direct, unafanya mambo mengi mengi pale kuongoza vijana wafanye hivi waigize hivi, alafu wakati huo huo ndani ya huo mwezi labda uko ndani ya kufanya movie, alafu kuna ratiba zimeingiliana za show pale, unajigawaje sasa The Great?
Yeah, mara nyingi mambo yangu ambayo nayafanyaga huwa natanguliza sana kuweka wazi project zangu. Kwa hiyo endapo napokuwa niko busy kufanya filamu, huwa natoa taarifa. Mara nyingi huwa napenda kutoa taarifa kwa director wangu. Kwa hiyo wakati huo pia nikihitajika kwa show huwa na budget. Mara nyingi show ikihitajika show nikafanye, wakati huo niko nafanya filamu, huwa sio lazima nimalize filamu ndo nikafanye show. Kwa hiyo lazima hata kama niko nafanya project ya filamu, naweza nikatoa taarifa kwamba kuna show fulani itakiwa nifanye tarehe fulani, tarehe fulani, mida fulani. Kwa hiyo time hiyo ikifika nitakuwa free, naombeni mnipe nafasi nitapokwenda kufanya hiyo show. Nikimaliza project itaendelea, kwa sababu vyote viwili vinahitaji ni viongozi kwa muda wake mwafaka. Ehe.
Sasa kuna kazi ambazo tumeziona kwenye mtandao zinazidi kufanya vizuri. Umesema nyimbo gani?
Nyimbo yangu ambayo imetrend mpaka saizi ni nyimbo inaitwa The Great Daddy Siwezi.
Siwezi.
Yeah.
Nimeiona, nimetembea mitandao ya kijamii nimeiona inafanya fanya vizuri. Na jamaa yako huyu uko naye kwenye tasnia hii ya music na pamoja na movie?
Huyu jamaa nipo naye katika tasnia ya mziki na mpaka sasa na featuring naye ambayo nimefanya kwa sababu ni mwanangu kutoka maskani. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana hamu sana na game na vile vile anajituma sana. Kwa hiyo nikajikuta nimempokea na kufanya naye vizuri, sababu mimi ni mtu wa watu wote, sikufichi.
Hiyo nyimbo mmefanya naye pamoja inaitwaje?
Hiyo nyimbo ambayo nimefanya naye kwa pamoja ni nyimbo ambayo inaitwa Beautiful.
Amemshirikisha au yeye amekushirikisha?
Yeye ni baada ya kuwa ameniomba tufanye featuring, kwa hiyo tukaifanya featuring.
Yaani mkaichangia nyinyi wote.
Tukaichangia ya
Kwa hiyo mnaichangia tu mkiwa wote pamoja.
tukiwa wote pamoja.
Okay, basi ilikuwa vizuri sana. Umesema unaitwa nani?
Jazz B.
Umejipangaje kwenye game mwanangu?
Kwenye game kwanza namshukuru sana huyu bwana kwa kunipokea vizuri kwenye hili game la mziki, japokuwa nilitamani sana kuwa naye muda mrefu ila sikupata chance ya kuweza kuonana naye, ila kwa kuwa hadi sasa hivi tupo pamoja nashukuru sana. Lakini kwenye game najua tutafanya fresh na huyu mwamba.
Wewe unafanya mziki wa aina gani sasa? Kwa sababu Bongo Flava nayo imegawanyika katika matawi mengi, kuna zuku, R&B, sijui hip hop, si ndivyo mabongo Flava haya. Wewe unakomaa na madudu gani?
Bongo Flava yenyewe.
Bongo Flava, mambo kemkem, madiko diko kibao.
Yeah, mavitu mengi tu, si unajua.
Inapendeza sana. Unaweza ukanipa freestyle kidogo ili mashabiki wetu kule wakisema yes, kuna mnyama anakuja yuko na The Great, yani wewe ni hatari, ni balaa sana. Hebu nipe freestyle kidogo.
Wenyewe wataelewa tu. Unaona? Nishajiloki kwa penzi lako mama, sichomoki. Mapenzi nipe nao. Oh, yo, oh.
Bwana safi sana. Bwana The Great, una mnyama ambaye anakuja ni hatari sana.
Yeah.
Nadhani kwamba tukikomana mkakaza, mimi nadhani kwamba tutafanya vizuri. Unajua mashabiki wa muziki hapa Tanzania wanapenda vitu vizuri, au sio? Wanapenda amsha amsha. Sasa sijui nyinyi nyimbo zenu mmejipangaje sasa, za amsha amsha au zitakuwa ni zile nyimbo za kulala za nini namna gani vipi?
Mimi ambacho nashukuru, ambacho naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nafasi alionipa ni nafasi kubwa sana. Maana ilifikia wakati nikifanya sanaa kabla sijaweza kujitambua, nilikuwa najichukulia msanii wa kawaida sana kwa sababu ya mazingira nilikuwa nikiishi. Ila kulingana na project nilikuwa nikizifuatilia sana za kisanaa na kukutana na watu wakubwa, nikiambiwa mimi ninaishi na sanaa kubwa sana ila sijitambui. Kwa hiyo najikuta nafanya R&B, nafanya Bongo Flava. Ikiwa katika Bongo Flava kuna kazi moja ambayo inaitwa Dede. Hiyo kazi pia nimefanya na featuring na wanangu. Baada ya kuwa nimemaliza kufanya Siwezi, nikapokelewa vyema maskani. Wana wakaona tufanye kazi moja ambayo ni konki zaidi ya Kibongo Flava kwa ajili ya kuburudisha maskani endapo kutokapo na umwaliko wote watu wazito watakaokuja, waheshimiwa kama Mheshimiwa Doto. Umeona, waliomba na ndiye project ambayo tutaweza kuitengeneza na kuibadilisha kwa wakati wa kampeni ili kuweza kutengeneza burudani ya kukaribisha watu wakati wakifanya kampeni zao.
Bwana, ukisikia sauti ya The Great ni sauti ambayo kwanza inapenya kwenye kamera kwenye mambo yale ya movie movie sana. Bwana, yani kwenye sini zile za kuongea kusisitiza kwenye masuala ya mahaba, sijui au unaonaje?
Yeah, ipo hivyo. Kona ile kama ile Dede ambayo tumefanya na washikaji, unajua umefanya kunikumbusha mbali sana rafiki yangu.
Ndio.
Yeah, ile kazi inaitwa Dede. Kwa hiyo nikikumbuka ni ulivyosema Bongo Flava, unasema unataka nyimbo za kuamshamsha zinakuwepo zimelala kibao.
Vipi, unaweza ukawaonyesha kidogo?
Ile inawezekana.
Haina shida.
Umeona? Ile pale. Baby zima taa sikatai. Vunja miuno mende hawakai. Napiga tatu bila ka Uganda msuva. Mikwako ndo shabiki basi katika. Kitandani vua dera vakanga. Sogea adede. Sogea nikusimamishe oh dede dede. Una penzi tamka umetoka de.
Oi, mzuka sana. Huyo ni The Great. Bwana. Kama kawa, kama umeweza kumsikiliza mwanangu nini anakuja kihivyo, inabidi washabiki sana tumpokee, tumkubali mwana, tumpe support ya kila aina. Yoyote unayemuona hapa The Great ni msanii ambaye anakuja vizuri na anajitahidi. Yeye mwenyewe yani ameshavuta soksi kivile sana, yuko na mchizi wake pale, mchizi wake Jazz B, bwana, wameshavuta soksi mpaka magotini.
Jazz B.
Kwa hiyo jukumu ni letu sisi wa Tanzania kuwapokea na kuwapa support ya kila aina ili waweze kufikia yale malengo yao. Unajua mziki bwana, msanii hawezi kufika sehemu bila sapota ya mashabiki, au sio? Kuna mambo ya kifedha kwenda hapa kwenda hapa. Wakati mwingine hata kama manager mpo mnatuona hapa namna gani vipi, tia support yako, halafu wenyewe watakuonyesha wanafanya nini. Bwana, hii ilikuwa ni BVP na mimi kamanda wako Senko aka Jogo, nilikuwa na mnyama The Great na mwana wake. Wakati mwingine tena tuko pamoja, au sio? Endelea kufuatilia BVP, subscribe pale nini, utatucheki nini namna gani vipi. Chao, asante.